Tunapoishi kwenye familia zetu, usifikiri kuna kipindi utaiweza familia yako kwa akili yako. Elimu yako, pesa yako, maarifa yako haviwezi kitu kama Mungu hayuko ndani. Haviwezi kitu. Ndio maana ukuta kuna watu wanaongea Kiingereza kingi lakini ndoa zimewashinda. Wanaongea Kifaransa kingi lakini ndoa zinawasumbua. Wana pesa nyingi lakini hawalali nyumbani kwao. Maisha ni ya tabu. Yaani ile mijengo mikubwa nyie mnaitamani tu kwamba ana nyumba kubwa, lakini yeye ametoroka kwenye lile jumba, ameenda kulala kwa kasichana kana nyumba murango, ameweka gunia, kitanda chenyewe kinapiga kelele usiku kucha, lakini anaona bora lale na haka kuna amani kuliko yule mwanamke anayelala naye kwenye magorofa. Biblia inasema heri kulala kwenye kona ya nyumba kule juu kuliko kulala kwenye kitanda kizuri na mwanamke mgomvi. Unanisikia? Yaani vyote uwe navyo, lakini kama Mungu hayuko hapo katikati, kila ulicho nacho kinageuka mateso. Ukishika pesa bila Mungu zinageuka gereza. Ukiwa na cheo kikubwa bila Mungu kinageuka utumwa. Ndio maana unakuta kuna watu wana mavyeo makubwa kwenye maofisi lakini hawana amani. Anashinda Lubumbashi, anashinda sijui wapi kutafuta waganga. Ametafuta wa Lubumbashi, ameona hawatoshi. Anaenda mganga wa Kinshasa, anaenda sijui wapi. Ni vile tu anavaa nguo. Mungeona hirizi zilivyopangana, hirizi zilivyopangana, hirizi zilivyopangana mule. Unajiuliza hizo power bank za kitu gani? Yaani anajitahidi, yani vyote vimsaidie. Ndio. Power bank anayo nyingine kwenye kwapa, nyingine hapa, nyingine wapi, zote. Maana yake umeme ukikatika atumie huu. Hana amani. Hivi mna habari kuna matajiri wengi wanalala kwenye mapipa ya maji? Hivi mna habari kuna matajiri wamepewa adhabu, asilalie godoro, alalie ngozi ya simba? Hivi mna habari kuna watu wanateseka mno, hawana amani, wana fedha, lakini fedha bila Mungu katikati yake ni utumwa.